Mambo vipi? Kutokea studio za Basil TV, hii hapa ni UNISTAR Talk. Tupo Upanga leo na leo tupo na mgeni wetu Mr. Ardhi kutokea pale Ardhi University. Na mimi kwa majina yangu naitwa MC_BON katika mitandao yote ya Instagram, TikTok, YouTube na mitandao yote utanipata kwa jina hilo hapo. Lakini leo sipo peke yangu leo. Leo nipo na bosi wangu hapa line 2 pale anajitambulisha, lakini pia tutaendelea na interview yetu.
Instagram napatikana kama sele_shuda. Kutokea hapa Basil TV unaweza kunifollow pale akaunti yangu ya Instagram, lakini kufollow akaunti yetu ya Basil TV Instagram, lakini kusubscribe kule YouTube Basil TV. Ukifanya hivyo unakuwa mteja wetu wa kwanza kabisa kujihakikishia kwamba chochote ambacho tutakuwa tunapandisha wewe utakuwa wa kwanza kuona.
Naam. Namna hiyo, na kama tunavyoona hapo tunaendelea na kipindi chetu cha UNISTAR Talk, na leo bwana tumepata ugeni kutokea Ardhi University. Na maanisha tupo na Mr. Ardhi, bwana Ardhi. Kuna mambo mengi sana ambayo wewe ulikuwa huyajui kuhusiana na huyu bwana. Leo tunaenda kuyafungua kwako wewe mtazamaji wetu wa Basil TV. Hivyo basi, huyu hapa anaitwa Collins Oliver Mosha. Karibu sana studio zetu za Basil.
Asante sana, asante sana.
Kwa majina yako kamili unaitwa nani na watakupataje?
Kwa majina yangu kamili naitwa Collins Oliver, kwa majina ya cheti kabisa. Napatikana Instagram na Snapchat kwa majina ya Collins QDO, CALLINSQDO.
Naam, vijana wengi sana wanatumia icon zao za vyuoni kama mwamvuli wa kufanya mambo yasiyofaa hata yasiyokuwa na future kwa upande wao. Je, wewe hapo kama bwana Ardhi, icon hiyo unaitumiaje?
Naweza nikasema icon yangu naitumia in positive way. Kwamba despite hivyo vitu vipo, lakini kwa namna moja au nyingine nafikiri haipaswi kuwa hivyo.
Naam.
Kwangu mimi natumia in positive way kabisa kwa sababu tayari nipo chini ya taasisi, nawakilisha taasisi, especially kama iko ni chuo kikuu.
Naam.
Kwa nafikiri kufanya mambo mabaya kunashusha jina la taasisi. Hivyo kama tayari nina title fulani na nawakilisha kitu fulani, I have to do positive things in order to make my taasisi working very well.
Watazamaji wetu wa Basil TV, lakini pia mashabiki zako wanatamani kujua kwamba Mr. Ardhi Collins Kudo, wewe ulikuwa umeplan kuwa Mr. Ardhi au imetokea tu by accident?
Sikuwa nimeplani na haijatokea by accident. Yaani hauwezi kuwa vuguvugu au moto, inabidi uwe katikati, lakini ni story kidogo ambayo ilianzia tangia mwaka jana. Jamaa wangu alicomment kwenye picha yangu kimasiara tu baada ya kupost akaandika Mr. Ardhi, lakini ile comment ilipata replies na watu wakaendelea kusema Mr.
Yeah, interaction ilikuwa kubwa.
Ardhi, ya wali like wengi ile comment. Sasa baada ya kuingia huu mwaka nikasema hivi, kwa nini sijaribu? Kwamba nikasema nijaribu kutokana na ile influence. Basi tangia hapo watu wakawepo wananiita hivyo, ni wale washikaji wangu, lakini
It means mashindano ya juzi ndo umepata hiki cheo.
ya mimi ni Mr. Ardhi wa mwaka huu. Current kabisa chuo cha Ardhi.
Mimi nadhani wewe unajiona unafiti katika nafasi hiyo kwa muda mchache ambao umekuwa.
Ndugu mtangazaji, nafaa 800%. Nafaa 800% kabisa, yani hiyo hamna kupinga.
Ngoja kwanza, lakini pia ugumu gani ambao wewe unaupata mpaka sasa hivi? Nadhani una mwezi mmoja kama sio miwili.
Nina mwezi.
Una mwezi mmoja. Ugumu gani ambao wewe umeupata kwa kuwa na hiyo icon?
Ugumu ambao nimeupata isee, ugumu upo nimeupata. Yani especially in financial matters. Kwamba mtu anajua sijui ukiwa Mr. Ardhi kwamba we ni benki kuu sasa una mahela, yani huwezi kuwa na shida.
Right.
Sijui unalipwa sijui nini, lakini hicho kitu hamna.
Sahihi sana.
Yani unamfuata mtu unamwambia mshikaji wako, unamwambia mimi nina shida kiasi fulani, naomba unisaidie, nitakurudishia bwana nini nini. Lakini kwa kuwa tayari mtu anajua ni Mr. Ardhi.
Yeah.
Ah bwana wewe Mr. Ardhi unakosaje labda 200,000, unakosaje akaunti yako sijui nini. Wewe una hela, mtu anachukulia masiala anajua una hela, kumbe mtu kweli unapitia.
Chukulia nomo.
Ya hicho ni kitu ambacho nime experience baada ya kushinda Mr. Ardhi. Yes.
Naam, karibu.
Wakati unaelezea hapo umesema kwamba Mr. Ardhi kwa kiasi fulani ile baada ya kuposti picha watu kucomment Mr. Ardhi, ile comment kwa kiasi kikubwa sana ndio imekusukuma wewe kuwa Mr. Ardhi. Watu baada ya kureply yes anafaa hivyo hivyo. Mimi nataka nifahamu umista, ili uwe mister wa chuo fulani au taasisi fulani inabidi uwe na sifa zipi hasa?
Inabidi uwe na sifa nyingi nzuri, lakini sifa moja kuu, you have to be smart.
Right. Okay.
Yani a gentleman always looks smart.
Yeah, kama
Right.
Yani yeah, of course.
tunavyokuona.
Yani
Yeah. You deserve.
yeah, ina deserve 800% kweli, inabidi uwe smart.
Like as a gentleman, na inabidi pia lifestyle yako ieleze we ni mtu fulani. Yani so uwe expensive,
Yeah.
Alright.
you have to have, inabidi uwe na real lifestyle ambayo kweli mtu anasema yes, huyu anafaa kuwa kitu fulani. So the most important thing ni uwe smart na usiwe na past, yani usitengeneze mambo mabaya.
Yaani usiwe na past mbovu.
Mtu akuangalie tu aseme, yani akujudge moja kwa moja ni kitu ambacho haifai. So you need to be smart.
Mamista nyinyi watu wenye title fulani mavyuoni, sijui wasanii bora wa mwaka, sijui waigizaji, mamista, mnatufanya vibaya sana sisi machalia ambao tuko huku chini. Especially kwenye issue za wasichana, mnatuchukulia sana wasichana zetu, wanawake zetu mnawachukua sana wanangu wenyewe. Sijui huwa tunawakosea nini, lakini mnachukua sana mademu zetu. Tangu we Mr. Ardhi mpaka sasa hivi ushachukua mademu wa wana wangapi?
Na wewe demu wa mwana unakulaje demu wa mwana?
Eh?
Amna.
Mwana aliwi.
Nyie si status.
Demu
Kwani nafikiri ni nyie si mnatumia status zenu kutupiga bakola sisi?
Yeah, mamista ama viongozi.
Nyie maviongozi sijui mamista, yani hivyo.
kwangu mimi basi naona imekuwa tofauti.
Okay.
Yaani kama hivyo vitu vipo, kwangu mimi havijatokea. Yaani mpaka sasa kwangu mimi yani kuchukua, hapana.
Lakini maclash wapo. Maclash.
Ni vile ni wale marafiki.
Okay.
Yaani sio ma crush, it's like officially not crushes, but marafiki. Mtu kaku DM au mjui, maybe kaku DM kaona kitu ambacho umechukua, kakuangalia, kakuassess, kaona the guy he deserves. Kwa anaamua kuingia tu DM anakwambia congratulations, hongera, nimependa nini nini.
Lakini DM zinajaa mno sasa hivi.
DM za hongera zilikuwa nyingi baada ya kuchukua Mr. Ardhi. Na nashukuru wote ambao wameniDM.
Haya bwana. Ardhi ni miongoni mwa vyuo vinavyosemekana kuwa ni vyuo vigumu sana, yani vinatoa elimu ngumu sana. Yani hii ina maana kwamba ili utoboe ardhi, usome ardhi, lazima uwe unapiga ule msuli tembo ule. Yani lazima ukomae kweli kweli.
Ukomae.
Lakini kitu ambacho kinanistaajabisha licha ya kusemwa hivyo, lakini bado wewe na kuona ukaamue uchepuke, uache elimu, ukaamua uongeze mzigo wa kuwa Mr. kuwa celebrities. Hii ndio.
Bwana Shuda, hapo hapo kwa kuongezea, mwaka jana mwezi wa 12 2024 alikuwa anafanya hiyo hii siku ya
Right?
Ni test, test,
Christmas.
Unaona sasa eh?
test.
Kama
Ni test.
Yeah.
unafikia hatua kwamba Christmas watu wapo zao wanashangilia huko wanasherekea, we upo kwenye chumba cha mtihani. Hii inatoa taswira, kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha, ila hiyo inatoa taswira kwamba hapa mziki upo. Lakini wewe umeingia kwenye hiyo mambo ya celebrities, hii haiwezi kuwa kikwazo kwenye elimu yako, hasa ukizingatia nature ya elimu ambayo inatolewa chuoni kwenu.
Cha kwanza kabisa na kuverify kwamba ardhi kweli.
Ndio.
Ardhi ni mziki mwingine.
Ah?
Ardhi, ardhi ukienda pale ardhi lazima uwe umenyoka.
Bila kupiga ule msuli wa kweli kweli ule utoboi.
Yaani lazima uwe strategy.
Okay.
Yaani formation yenyewe tu itakupeleka hata kama ukiwa ni mtu gani.
Ukiwa tu mchovu mchovu, mwendo utakupeleka.
Utakuja tu utashtuka tu, he? Mbona mambo yapo hivyo? Mbona nini? He, utashtuka. Kwa hiyo ardhi ni kweli pale wanatoa elimu kidogo ambayo hawatoi tu degree. Degree unaitafuta.
Okay. Yaani ukitoka pale unasema kweli ameiva.
Ukitoka pale you are competent hata kwenye swala la ajira. Ukimaliza ardhi, kiupande wangu mimi kuchanganya Mr.
Kiupande wako.
Ardhi pamoja na elimu nafikiri ni vitu viwili.
Alright.
Time management pamoja na discipline.
Okay.
Time management kiasi kwamba Mr. Ardhi events, yani vile vitu vyote vinavyohusiana na Mr. Ardhi kuna time yake, na swala la discipline ya huo muda, time management kwenye swala la kitu ambacho kimenipeleka pale ardhi.
Ndio. Self discipline.
Yes, kiko pale pale, na experience kwamba hata advance nilikuwa nasoma combination ngumu kabisa.
Ndio. Ndio. Ipi hiyo?
Nilikuwa nasoma EGM, yeah, economics pamoja na pure mathematics.
Oh, sahihi.
Nilikuwa nasoma hiyo combination, nilikuwa ni kiongozi wa shule na pia nilikuwa ni katibu mkuu wa dini wa TYCS. Na vyote niliweza kuvimanage, na tangia nimeanza mpaka nimemaliza sikuwahi kuenguliwa wala kufanya nini, na nikamaliza kwa division 1.
Oh, hongera sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana. Kwa hiyo nafikiri ni time management, una manage vipi muda wako pamoja na discipline ambacho kipi kimekuleta ardhi.
Okay.
So Mr. Ardhi ni elimu. Yeah, so you have to fight for it.
Sahihi, sahihi.
Na vijana wengi sana huweka nyuma kuhusiana na afya zao. Je, wewe kama Mr. Ardhi, ni hatua gani ambayo unaichukua zaidi hasa kujua wakati gani sahihi wa wewe kupima afya yako, lakini pia kuhakikisha afya yako muda wote ipo sawa?
Tuko mwezi mtukufu, siwezi kudanganya.
Ndio.
Kusema ukweli, Kupima afya, nasema kwangu mimi, kuna kila mtu ana schedule yake. Aisee, kwangu mimi sipimagi mara kwa mara.
Okay.
Wadogo zangu waga wakiwa wanataka kurudi shule kwa kabla ya kurudi lazima waende wapeleke health report.
Yeah.
Na mimi ndo waga nawapeleka. Kwa hiyo nikiwapelekaga yule muda wakiwa wanarudi boarding, waga kidogo na mimi ndo napima pima sijui hivi full blood picture nini nini nini. Kwa hiyo mimi tangia mwaka jana nafikiri sijui ndo nimepima nilivyokuwa narudi shule. Yes. Yani sio yule mpenzi wa afya. Mimi kwa sababu I'm strong na kula vizuri, nakula vyakula vya afya na siumiumi sana.
Lakini wanasema kwamba ili kwa sisi vijana ili tutimize ndoto zetu lazima tuwe na afya bora,
Lakini sio nzuri.
Ya afya ni mtaji. Yes.
afya njema. Kwao ni kushauri pia uwe at least unajiwekea kamuda fulani, kila baada ya muda fulani uwe na hiyo kawaida ya kupima afya yako. Hiyo itakusaidia sana kwa ajili ya kutimiza ndoto zako.
Naam, of course sisi kama Basil TV kuna baadhi ya hospitali tunashirikiana nazo zinatoa elimu ya afya katika studio zetu hapa na vipindi mbalimbali. So ukiwa muumini mmoja wa hospitali hizo itakuwa ni nzuri zaidi. Kuna Haimeda Hospital anatoa vipimo vya ugonjwa wa moyo na magonjwa kama hayo ambayo ni ya kila siku. Magonjwa kama upungufu wa nguvu za kiume wanatibu vizuri na magonjwa mbalimbali. Magonjwa mengi sana wanatibu Haimeda Hospital. So kuanzia sasa nadhani utakuwa umepata picha ya kujua afya yako na utakuwa muumini mojawapo wa kufuatilia vipindi vyetu, lakini pia kuenda kufanya check up mara kwa mara katika hospitali hizo.
Nashukuru sana.
Tuhamie kwenye mahusiano. Vijana wengi sana wanatamani kusikia kuhusiana na mahusiano yako. Je, urafiki wako wewe na Miss Ardhi upoje? Na watu wanadhani ingekuwa vipi kama wewe ungedate na Miss Ardhi?
Urafiki wangu mimi Mr. Ardhi pamoja na Miss Ardhi ni wa kawaida, ni urafiki kama marafiki wengine. Kwa sababu na kwa namna moja au nyingine hii title ndo imetukutanisha.
Right.
Kwamba kusingekuwa na hivi vitu nisingejuana naye.
Yeah.
So kwa namna moja au nyingine ni urafiki wa kawaida kwamba we have boundaries, we ni Mr, mimi ni Miss.
Bwana zipo kweli?
Yeah, boundaries zipo.
Sele ana ushuhuda, hebu mpe ushuhuda ule ushuhuda wetu.
Boundaries zipo ya kuhusu swala la kudate nayo.
Wanawake hao bwana wana changamoto kaka.
Hapana. Ya, hapana, hapana.
Of course kuna moja ya Insta story yako uliposti una kama umempa zawadi, sikumbuki vizuri. Hebu lielezee kidogo kwa ufupi.
Unasemea ile nilompa chocolate ya.
Yeah.
Ile ilikuwa baada ya kushinda Mr. Ardhi. Kukawepo na Mr. Ardhi Dinner Night ambayo tulifanyia hoteli fulani hivi.
Yeah.
Sasa baada ya kufanya hiyo Mr. Ardhi Dinner Night ilikuwa ni chakula cha usiku pamoja na marafiki zangu wote yani. Tukaenda, tukala, kuna wengine walioniletea zawadi, kuna wengine nini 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 hivyo. Sasa nilivyorudi nyumbani ninapokaa, nikarekodi zile zawadi nikapost Insta story.
Right.
Yeye akacomment akasema naomba chocolate fulani. Nikasema ma Pringles nini niletewa mengi mengi.
No.
Nikasema sasa kwa nini nisimpe? Na ninasoma naye chuo kimoja, mshikaji.
Mshikaji yeye miss, we mister.
Ni kitu cha kawaida sana sana sana. Kwa hiyo nikachukua nikampa, ndio maana nikapost tu kwamba nimempa. Na pia inaendelea bado kutuconnect.
Okay.
Yeah.
We tayari ni icon hivi sasa pale Ardhi, kwa sababu jina lako sasa hivi kama watu walikuwa wakiweza kuita Collins, lakini sasa hivi wanakuita Mr. Ardhi, kwa maana utambulisho wako umebeba jina la taasisi.
Yeah.
Yaani wewe hapo ulipo sasa hivi unatambulisha taasisi Mr.
Taasisi.
Ardhi tofauti na Collins. Mimi nataka nifahamu wana ardhi wategemee mambo gani chanya hasa kutoka kwako. Hii ni kwa sababu tu ukizingatia kwamba jina lako sasa hivi linabeba jina la taasisi pia.
Okay, asante sana. Nafikiri it's the most important question. Ni swali muhimu sana na watu wengi wangetamani kujua. Juzi siku tatu zilizopita nilikuwa naongea na waziri wa mikopo, alinitafuta wa chuo cha ardhi, akaniambia tayari una title fulani.
Alright. Ndio.
Utafanya impact gani kutokana na hicho kitu ambacho umepata, au kwa kuwa ushapata tayari unaendelea kubweteka kwa kuwa ushapata basi nini nini.
Basi uvimbe tu.
Nikawaambia hapana, kuna vitu ambavyo nataka kuja navyo, lakini what's kitu important ambacho nataka kuja nacho na cha muhimu, Mungu akinijalia inshallah kabla huu mwaka haujaisha, nataka nije na kitu kimoja kinaitwa Mr. Ardhi Charity Tour.
Yeah.
Yeah.
Okay. Oh, hongera sana.
Ambacho kitahusiana kwenda katika orphanage centers mbalimbali kuwasaidia watoto yatima, kukusanya mtu mwenye kitu chochote, michango nini nini, as watu wote wanafanya, lakini kwangu itakuwa tofauti nikikaa na management Kwamba tutatengeneza kitu cha tofauti ambacho watu wengi watakipenda. Na hicho kitu ambacho nakiomba sana kitokee bado nikiwa mimi Mr. Ardhi kabla mwingine hajapatikana. Na kitatokea mwaka huu huu, amini inshallah.
Mungu akufanikishie. Mungu akufanikishie.
Amina.
Mimi nataka nikuulize swali moja la mwisho.
Naam.
Kuna kakikasumba fulani hivi. Vijana wengi tukishakuwa na title fulani kwenye vyuo, kuna kakasumba fulani kanaambatana na hiyo title. Kama hivyo, either ulikuwa na washikaji zako mwenyewe, ulikuwa na bang bang nao, ukawa unawaacha, unawakataa tunatumia, si ndio?
Unaanza kuwapinga yani, eh?
Unawapinga. Lakini pia kuwa na amini wanawake wanaanza kama ambavyo tulizungumzia mwanzo, DMs zinakuwa nyingi sana, wanakuja sana. Ukiacha hivyo, sasa mimi nataka nifahamu wewe kuwa Mr. Ardhi ni kitu gani ambacho unaona maybe kimekuwa kimeleta wepesi au kimeongezeka kwa sababu tu ya hii title ambayo mimi nimeibeba.
Ya icon ambayo umekuwa nayo.
Yeah, kitu ambacho kimeongeze hilo wimbo linalosemekana lipo, lakini mimi binafsi yani siwezi kuwakataa wanangu kwa kuwa wao ndo walionifikisha hapa.
Right?
Yani imagine yule mtu asinge comment, huyo mwanangu Malila asinge comment, ningekuwa wapi leo?
Ndio. Yeah.
Nisingekuwa hapa. Sasa naanzaje kumwacha?
Sahihi.
Kwa na wao ndo walionipigia kura mpaka na mimi kufika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuwatenga wanangu hata siku moja. Wanangu ni wanangu, familia ni familia.
Au sio?
Yeah.
Na kitu ambacho pengine umekipata kawa kimekuwa kama advantage lakini kimetokana na hiyo title ambayo umebeba sasa hivi.
Kimetokana na hii title ni kwamba kama ulivyosema watu wameongezeka na nimepata connection mbalimbali.
Right? Ndio.
Kitu ambacho nimepata sasa tukija direct, namshukuru Mungu mpaka sasa na deals, nipo kwenye series, nisingeweza kuweka wazi kwa kuwa bado ndo kwanza tupo location, tupo nini.
Okay.
Yeah. Na namshukuru Mungu. Yani naweza nikasema hicho ndo.
Naamini nikupe hongera sana.
Asante sana. Na pia tulikuja na kitu kinaitwa Da Talents ambazo itahusisha watu wote wenye vipaji kuchekesha, kuimba, kudance, whatever and so ever, magic show nini. Hicho kitu pia kimekuja after Mr. Ardhi. So it's very important, namshukuru sana Mungu.
Upite na NIT, kuna vijana wangu wana talent kubwa pale.
Na wajua pale mada Soweto Dancer School Kids wote wanangu.
School Kid. Ya, tunafanya kwa tuna comedians pale, tuna wasanii.
Yeah.
Si unajua?
Yeah, wote tutawachukua.
Wewe unapita pale hiyo ikishakuwa tayari.
Yeah. Tupo katika cooking katika hichi kipindi cha likizo kufunga, ila chuo kikishafunguliwa tutakuja sasa rasmi.
Okay. Si tuandalie hivyo vituzo tuzo vyetu NIT, najua tutavipakua kibao.
Amina, asante.
Watu wengi sana ambao wanafuatilia interview hii, wengine wanaweza wakawa wanakuona wewe kama fursa. Je, kweli wakuone wewe kama fursa?
Of course mimi sio liability, mimi ni asset.
Oh.
Na kwa nini?
Yeah,
Elezea kwa ufupi.
kwa ufupi najua nini ambacho nakifanya.
Okay.
Yeah, yani ukinipa kazi yako hutojutia hata kidogo. I'm asset, I'm not a liability.
Sawa sawa. Okay.
Of course nimependa confidence yako na jinsi ambavyo umejieleza, umejielezea vizuri sana. Mimi nadhani watu wengi sana ambao walikuwa hawajakufahamu kwa uchache wameweza kupata kitu. Lakini pia natamani tulimalize hili swala na uweze kuwapa mambo machache watu ambao wanatufuatilia sisi kupitia akaunti yetu ya YouTube @BasilTV, lakini pia katika akaunti yetu ya Instagram @BasilTV.
Mambo machache ambayo napenda kuwaambia ndugu zangu ni kwamba usikate tamaa. Yaani hicho ni kitu cha muhimu. Tamaa unakata unamkatia nani? Na maisha yenyewe ndo haya haya. Tunaishi but we die once.
Yeah.
So we have to live the best of ourselves. Kwa kuwa maisha ndo haya haya. Mshukuru Mungu sehemu ulipo, kwa kuwa unaweza kukuta una gari, mwingine hana gari ana miguu, mwingine hana miguu, anatamani hata hiyo
Yeah.
Sahihi, sahihi,
miguu. Kwa hiyo kile sehemu ambayo upo mshukuru Mungu kwamba ulipo, Mungu ana njia ya kukupeleka sehemu nyingine. Huwezi kujua kesho yako. Malcolm X alisema kwamba mdomo uliofungwa hautoweza kupewa chakula.
Right.
So inabidi hapo ulipotoka, nenda sehemu fulani, fanya nini, fanya vitu, fanya vitu, na Mungu atakufungulia njia. Nawashukuru sana.
Asante sana. Lakini pia sidhani kama la kuongeza. Je, unanyongeza Bwana Sele?
Hapana, ila imekuwa heri, nimekumbuka. Wakati nakuja studio leo bwana, kuna mdogo wangu mmoja bwana, yeye anasoma certificate NIT pale level 4.
NIT.
Ametoka zake form 4 huko Chunya. Amekuja pale. Amenipigia simu, wakati napokea simu hivi, anambia blaza vipi? Nikamwambia fresh, mambo yanaendaje? Akamwambia poa. Akanambia blaza, bwana mimi nishafanya zangu paper. Baada ya kufanya paper lakini nimesikia kwamba GPA minimum ni 2.0.
Yeah.
Lakini ukipata chini ya hapo basi inabidi semester ya pili upate zaidi, ili ukija ukijumlisha ukigawanya kwa mbili irudi kwenye 2.0 na kuendelea. Lakini blaza, mimi nitajitahidi, ila sijaelewa GPA, ili neno GPA kirefu chake nini? Mimi nikamwambia subiri mdogo wangu, kwa sababu naenda swala dogo mno hilo, naenda kukutana na Mr.
Swala dogo sana tunapoenda.
Ardhi. Lishaisha hilo ma Mr tena. Sasa imekuwa heri leo ndugu yangu Mr. Ardhi, bwana Collins, tumsaidie mdogo wetu bwana, eti GPA kirefu chake nini? Tumsaidie udogo. Na hisi hapa nikitoka tu kwenye kipindi simu zake zitakuwa zinaita hivi.
Kirefu cha GPA. Mzee, yani
Tumsaidie mdogo wetu bwana huyu. Mdogo wetu.
Kirefu cha ni nafikiri ni grade point average, something like grade point average.
Kumbe vitu vipo bwana. Huyu sio tu Mr.
Yumo. Mr. Yumo.
Mr. yumo, Mr. kichwani kuna vitu, right.
Muhimu.
Nakubaliana na wewe kwamba wewe bwana sio liabilities, ni asset.
Yeah. Mimi ni asset. Ni asset.
Sasa shukran sana bwana Mr. Ardhi bwana, sisi tumefurahi sana Basili TV leo kuwa na wewe. Hopefully yule anayetutazama hivi sasa na yeye pia ameenjoy kama ambavyo sisi tumeenjoy, amegain kama ambavyo sisi tumegain.
Ameenjoy.
MC Doni
Naam, na kama ilivyokuwa ada, lenye mwanzo lazima liwe na mwisho, na sisi mwisho wetu ndo unaishia hivyo. Hivyo basi wewe mpenzi mtazamaji wa Basil TV na kuendelea kutufuatilia katika akaunti zetu za YouTube, Instagram, Twitter na mitandao yote ya kijamii @BasilTV. Na mimi kwa majina yangu naitwa MC_DON, na hiyo ni mitandao yote ya kijamii utanipata kwa jina hilo hapo. Lakini sikuwa peke yangu leo, nilikuwa na
Sele underscore Shuda kule Instagram napatikana hivyo, Sele underscore Shuda.
anaitwa.
Ukifanya hivyo ukinifollow pale itakuwa poa sana.
Endelea kuwa nasi kufuatilia vipindi vijavyo katika Basil TV. Basil TV, shaping the future of media. Asante.